Tuzungumzie kwanza robo finali draw imechezeshwa. Mamelodi huyu hapa. Nyewe mlikuwa mnamtaka sana ASEC, mmeletewa Mamelodi.
Sisi mimi kama mimi nilikuwa namtaka Mamelodi. Kwa sababu gani? Nilitaka nikutane na bingwa mwenzangu. Kwa alafu sasa nikutane na watu vipi tayari bado? Ushaelewa? Mimi nilikuwa nataka nikutane na Mamelodi Bafana Bafana, timu ya taifa ya South Africa. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepangiwa yule mtu. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba hizi rangi mnazozivaa hizi mlizitoa wapi? Kwa sababu hizi rangi ni za wananchi. Hizi rangi nyewe mmezitoa wapi? Ndio nataka nije niwaulize hilo swali. Kwa sababu ujue wanaweza wakawa wanavaa kitu afu matumizi yake hawayajui.
Mtatoboa sasa kwenda nusu.
Mimi mpaka dakika hii nakwambia, mimi waniambie nusu nakutana na nani? Yaani nusu ile kwamba kuelekea yani nakutana na nani? Ndio waniambie sasa hivi. Kama mapema kabla sasa ya kutana na Bafana Bafana.
Unajiamini sana?
Mimi mwananchi lazima nijiamini kwa sababu nina kikosi kizuri na kikosi kipana. Nisipojiamini kwa Yanga yangu, unataka nijiamini kwa Yanga ipi?
Kwa hiyo mechi ya Mamelodi imeisha.
Hiyo imeisha. Hiyo hapo ndo maana kwambia leo nafanya warm up ya pili na Jumapili nafanya warm up ya mwisho ambayo itaweka misuli sawa kwa ajili ya kuja kukabiliana na huyo mtu.
Turudi ligi kuu. Mechi iliyopita mmecheza mechi iliyopita mkashinda, si ndio? Bao 5.
Bao 5.
Lakini watu wanadai kwamba ile timu ya nyumbani bana, ile timu ya nyumbani ndio maana mmeshinda hizo 5.
Kwani Belouizdad nilimfunga ngapi? Naye ni wa nyumbani. Ujue sometimes mnapokuwa mnajibiwa majibu alafu mnashindwa kuuliza maswali, inabidi sasa na nyewe wenyewe tu wa discuss. Wewe mtu anakuambia kwamba ile timu ya nyumbani. Sasa je, Belouizdad ni mtu wa wapi? Naye mtu wa nyumbani? Skala 4. Kwa sasa sisi mimi siangalii huu wa nyumbani, huyu si wa ukanda gani, huyu si wa wapi. Mimi anayetia mguu kuja kukutana na Yanga mimi natoa kichapo.
Mwendo wa 5G.
Yaani ni mwendo wa 5, mwendo wa 5, ikishindikana ukijitahidi sana unapigwa 4. Kwa hiyo na maana kwamba mimi najiandaa kuja kumpiga yule pale tayari akashachukua mikanda ya 5-5. Hachukui mikanda ya goli 2 au 4. Ule wa 4 hajauchukua, amechukua ya 5-5. Huyu vipi na kuwaje? Lakini akiangalia kwamba nina Pacome, nina Aziz Ki, nina Msonda, nina Nzengeli, nina Mudathir, nina Aucho, ya, anasema kwamba nakuja kupitia wapi hapa? Kwamba ina maana kwamba yeye anajua kabisa kichapo kinamuhusu. Yaani hapa kichapo kinamuhusu, atake asitake. Wananchi nasema hivi, Mamelodi Bafana Bafana ya South, kichapo kinawahusu. Endeleeni kufurahi, ila kama ili ufurahi zaidi na zaidi, lipia kadi ya wanachama, kata kadi ya wanachama ili tuwekeze vizuri. Ile timu ni ya kwetu.
Turudi kwenye mechi ya leo ambayo umecheza na Geita. Vipi, tunapiga tena mtu 5?
Kama kawaida yetu, kwa sababu sisi ni historia yetu, sisi tunataka tuweke rekodi kwa msimu huu 2023-24, tunataka tuweke historia kwamba wakati Mama Samia yuko madarakani akiangalia wananchi, Yanga ilitoa vichapo kwa timu 15 goli 5-5. Sisi tunataka tuweke, hatutaki kuweka rekodi ya kwamba unashinda goli 5 leo afu unakaa karne ndio unakuja kushinda goli 5. Hapana. Sisi tunataka tuweke rekodi kwamba 23 24 tulishinda goli 5-5 mechi 15. Na ndio rekodi tutakayotoa tumeiweka. Sasa kama kuna mtu ni mwanaume anajiona kwamba kidume shababi sijui nani, sijui shababi ndio sijui wa nani, na aje aonyeshe mwamba huo au ashinde hata mechi 2 mfululizo.
Uwanja wa Azam umekuwa kama wa kwenu, mnajipigia.
Huu uwanja ni wa kwetu, na ndio maana tushasema kwamba waseme kwamba Yanga Arena. Hii inatakiwa iitwe Yanga Arena, sio Azam Complex, Yanga Arena. Kwa huu uwanja ni wa kwetu, kwa sababu tunafanya tunavyotaka sisi. Yaani mtu akikanyaga, kwa sababu tumeona wewe anakanyaga, anajiuliza kwamba atakanyaga huu uwanja, nimekula goli chache 5, ila lakini wewe anaweza kazidishwa hata 5.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante, asante Amina.